Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambayo kwa sasa ina trend sana Bongo hata nje ya Bongo ni kuhusiana na video ya nyimbo mpya mzee mzima Diamond ambayo inaitwa Yatapita. Nyimbo ambayo iliweza kuachiwa siku kadhaa zilizopita, lakini video haijaachiwa muda mrefu, yani haina hata siku mbili mpaka sasa. Kwa sasa ina zaidi ya viewers milioni 2 katika mtandao wa YouTube na kwenye digital platform mbalimbali inazidi kufanya vizuri na ina trend duniani, yani ina trend katika nchi nyingi sana duniani, kwa sababu tumeshuhudia Diamond aliweza kuweka wazi, aliweza kuposti katika IG yake, lakini pia hata kule YouTube aliweza kuposti akionyesha jinsi ambavyo ngoma hiyo imeweza kufanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Yani video yake imeweza kufanya vizuri sana tena sana katika nchi nyingi sana, imekuwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 10, namba 20. Kiukweli video ya Yatapita imefanya vizuri sana na kila mmoja ameweza kufurahia kitu ambacho kimeweza kutokea, na ni kwa sababu story ambayo Diamond aliimba na kitu ambacho kimeonekana ndani ya video ni vitu ambavyo vimeendana kweli kweli. Yani Yatapita ni mambo fulani hivi ambayo binadamu anapitia, hasa mwanaume. Ni kitu ambacho Diamond aliweza kukizungumza pale, na sio mwanaume tu, hata mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye ambaye anakuwa mvumilivu. Ndio maana Diamond akasema kwamba nivumilie kwa sababu haya nao pia yatapita. Ni story ambayo kiukweli imeweza kuvutia watu wengi sana tena sana, na kila mmoja aliweza kufurahia kitu ambacho alikiona kwa mzee mzima Diamond. Sasa kitu ambacho kiliweza kuvutia watu wengi ni yule mzee ambaye aliweza kuigiza kama kiliweza kuvutia mzima Diamond. Ni mzee ambaye alikuwa ni boss wa Diamond kwenye ile video ya Yatapita, video ambayo kiukweli kila mmoja ameweza kuipenda sana tena sana. Yule mzee bwana anaitwa Chanlau, ni mzee ambaye aliweza kuigiza kama mwajiri wa mzee mzima Diamond, na aliweza kumfokea, aliweza kumtesa pale na vitu kama hizo, na pia hakumpa kipato ambacho alikuwa ameagana naye, kwa sababu kila mwajiri pale alikuwa anapewa kiasi sawa na jinsi ambavyo wengine wamefanya kazi. Yani wote wamefanya kazi sawa, kwa hiyo kiasi cha pesa ambazo wanalipwa huwa kinakuwa ni sawa, lakini kwa upande wa Diamond alipewa kiasi kidogo sana, na hisi ile ilikuwa kama 2000 hivi kama sikosei, kwa jinsi ambavyo nilivyoona, kwa sababu baada tu ya kupewa ile hela basi aliweza kumuona mpenzi wake kwa mbali, kitu ambacho kiliweza kumfurahisha. Akaenda kumwangalia yule mpenzi wake na kukutana naye pale na kumuonyesha jinsi ambavyo amepewa 2000 na yule mzee ambaye anaitwa Chang Lao. Ni mzee ambaye kiukweli ameweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki kusema kwamba huyu mzee bwana ameweza kuipushi sana hii video na video kwenda viral sana. Kwa hivyo kama ikimpendeza mzee mzima Diamond, basi ingekuwa inawezekana amlipe mara mbili ya kiasi ambacho alimlipa. Kama alimlipa basi amlipe mara mbili, kwa sababu kiukweli ameweza kutenda haki vizuri sana katika ile video na ameweza kutrend ile kinomanoma. Kwa sasa story kubwa ni kuhusiana na video ya Diamond ambayo imefanya vizuri tena sana tena sana kule YouTube na kwenye digital platform tofauti tofauti, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia na kusema kwamba huyu ndo Diamond ambaye walikuwa wanamtamani siku zote, walikuwa wamemmiss, kwa sababu Diamond huyu ndo Diamond yule ambaye aliweza kuimba Mbagala, lakini pia aliweza kuimba nyimbo nyingi sana ambazo aliwahi kuzitengeneza mwenyewe, yani kwamba aliweza kuzitunga na kuimba mwenyewe, lakini pia ziliweza kufanya vizuri sana tena sana kwa kipindi kile. Kwa hivyo mashabiki wanasema kwamba walimmisi sana Diamond huyu ambaye kipindi kile alikuwa anafanya vizuri katika nyimbo hizi. Lakini pia mashabiki wengi wanasema kwamba ndio maana Diamond hahitaji kuimba nyimbo hizi za kibongobongo, yani kama hizi za kuhuzunisha, mapito mapito na vitu kama hizo, kwa sababu anafanya vizuri zaidi kuwashinda wasanii wengine akiendelea kuimba hizi nyimbo. Kwa hivyo hiki kinaonyesha kabisa kwamba Diamond ni msanii ambaye amevuka kimataifa zaidi. Kwa hivyo anapoimba nyimbo kama hizi huwa kama anawazima wasanii wengine hivi, kwa sababu anajua kutengeneza story na video pia inapotoka inakuwa imekaa vizuri, yani imeweza kubeba uhalisia mzima wa kitu ambacho aliweza kukiimba. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.